Naam, mtazamaji wa Supa TV, Supa TV tumekusogezea karibu Yanga yako. Nipo tawi hapa gerezani, nazungumza na wananchi ambao ipo. Sasa wewe sijui utataka nini ambacho kingine unaweza kukipata. Hapa niko na ndugu yangu kaweka 4. Ukiangalia mazingira kama hayaruhusu kuweka 4, lakini kalazimisha tu 4 kaiweka. Hii ni kwa sababu ya nini? Hapa mkwanja upo. Wananchi wanakuambia msimu huu wanafanya usajili wa kibabe. Wameanza kwa kocha mwenye takwimu kubwa sana barani Afrika hapa. Itakuwaje? Mpira ni mchezo wa hadharani, tutaenda kuona ni namna gani ambavyo amepanga yeye safu yake. Ndugu yangu, wewe ni katibu wa mafeza.
Amen. Kwa jina la
Kwanza umeanzaje hapo? Unajua tofauti kusikia mtu anaanza Kijamaika.
pesa, unajua mtu ukishakuwa na pesa ni vitu kama hivyo simple sana. Kwa jina naitwa Amil Dazi aka Mzee wa Yanga, ni mwenyekiti wa fedha tawi la Yanga gerezani, watoto wa mjini Kariakoo, ambaye hatuna mbambamba, mzee kidigitali zaidi.
Bwana nyuma kwanza, si umeshaona nyuma hapa nembo lililopo?
Hii inaitwa nembo ya mtaa. Yaani sio moja tu, hii hapa tuseme Watanzania wote ni Yanga. Hao wengine huko wamekwenda tu kwa kupotea njia.
Shida zao.
Shida zao ndo zinazowahusu, lakini ukiangalia kwa namna moja au nyingine wote ni Yanga. Hakuna ambaye alikuwa Simba, sijui alikuwa nani, wote ni Yanga, wengine ndo wanakwenda kwenda huko. Ndo kama hivyo yani.
Wanakutamania sana, wanasema mjini wewe hapa Kariakoo unanenepa, unasumbua sana boss.
Bwana, unajua ukishakuwa shabiki wa Yanga na mwanachama wa Yanga alafu mwenye kujielewa lazima unenepe. Kwa sababu gani? Yanga inakutoa stress. Yanga wale wenye mikopo wote wakishakuwa mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, basi ile mikopo mingine wale waliokuwa na mikopo wanasamehewa. Yeah.
Saa yako inasema saa ngapi?
Saa hizi ni saa 10 kasoro 5 hiyo, saa kasoro 5.
Mtani ndo anakula cha mchana. Mtani si ndo anakula cha mchana?
Mtani.
Saa 11 hii.
Chakula cha mchana.
Anakula saa 11, ni kwamba hamna usajili wote.
Hao si wauni. Sasa wauni watakulaje chakula cha mchana, wana pesa? Ila wao kazi yao kusuuza tu mpaka kesho hiyo. Hawezi kula chakula cha mchana. Wao wachezaji wenyewe kwanza
Kala jioni ili alinde na ratiba ya kesho, usiku ameifuta.
wachezaji wenyewe wanakimbia, sasa atakula nini? Wachezaji wanakimbia kina Sawadogo,
Dogo kang'ang'ania kashikilia bomba na
sasa Sawadogo ataenda kwao huko atakula nini? Amekuja hapa chakula cha usiku ndo anafurahi. Kwa sababu akisukuma mpaka usiku anakula. Huko kwao huko hakuna kitu. Unaona kina nani, kina
Augustine.
wote bado anadai pale. Bado anadai tena hela nyingi tu. Lakini ndo hivyo tena.
Wanadai shilingi ngapi ambao unajua kabisa hii wanadai?
Yule bado anadai, sema pale imejificha tu yeye sana kwa alishaongea hayo, bado anadai pale.
Ambao wanajifanya kwamba Yanga si inadaiwa, wanaongea wanakuwa wanaichafua tu, lakini Yanga haipo hivyo.
Yanga hii ukisikia mtu anaidai Yanga ujue huyo sijui alikuwepo miaka gani. Nafikiri labda miaka 10 iliyopita. Yanga hii haiwezi kudaiwa na mchezaji yoyote na kocha yoyote na kiongozi yoyote. Hizi zote za kwenye mitandao ni propaganda. Yanga hii hapa, maliza mkataba wako, chukua chako, tambaa. Tunaachana kwa usalama, kwa wema kabisa, ili hata kesho na kesho kutwa ukija kuomba kazi tena Yanga unapata. Unapata na kwa moyo mmoja kabisa.
Yanga bana idaiwi, kila mtu naona anaandika afu hivi. Unamjua mchambuzi anayechambua sana Yanga inadaiwa?
Kuna mchambuzi mmoja kituo siwezi kitaja sana.
Mseme tu jina.
Sio mmoja sasa, kuna wachambuzi kama wawili watatu hivi.
Hao wataje na watatu.
Hapo kuna GEOF Lea, kuna nani Jemedari Saidi, alafu kuna nani mzee wa Jambia wenyewe anamuita rais wa daladala.
Kwa nini rais wa daladala? Hamna marais
Rais wa daladala, yes, ndo kazi yake kupanda daladala. Sasa sikiliza, kuna kituo hakina hela cha kuwanunulia wachambuzi wao magari. Unaona wao kazi yao kupanda madaladala tu. Umeelewa? Sasa wanajipachika vyeo rais wa daladala. Rais wa daladala wapi bwana? Rais wa daladala utakuwa wewe.
wewe watu wewe wanakukela kiasi gani kwenye soka kuichambua sana?
Sio kidogo. Mimi naweza nikasema kwamba jinsi wanavyoisema vibaya Yanga, basi ndo wanazidi kuipa thamani Yanga. Wewe ukishaiongelea vibaya Yanga, basi ndo unazidi kuipa thamani Yanga, kwa sababu Yanga hii hapa ni kama maji. Umenielewa sijui? Yanga hii ni kama maji, maanake ukiaoga lazima uyanywe, na ukiyanywa lazima ufulie, na ukifulia sijui lazima ufanyie kitu chochote kile. Maji ndo Yanga hii hapa hii. Kwa hiyo wewe ukikaa kwako eti uikae tu bila kuiongelea Yanga, maanake huna content yoyote ile.
Unatakiwa uende nayo mjini.
Unataka kwenda naye manake wewe utakavyokuwa unaiongelea Yanga ndio manake unakwenda mjini.
Vijana wanasema si lazima watu waende mjini.
Huwezi kukuta kituo kile kikakaa eti bila kuisema Yanga. Kila siku hao kila Yanga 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 Yanga. Yanga hii hapa ni Yanga ya kuwapa watu ulaji, ya kuwapa watu utajiri. Watu kama kina nani? Ndo kama hao kina Jemedari Saidi, kina Mzee wa Jambia, rais wa badala wa kupanda daladala, kina GEOF Lea. Wacha waiseme vibaya nao ndo wanapata kula pale. Wasipoisema vibaya watakula wapi bwana?
Sio na familia zao.
Wasipoisema vibaya Yanga watakula wapi?
Sio na kazi zao.
Kazi gani?
Ndio hizo uchambuzi.
Bwana. Wewe wachambuzi unawajua lakini?
Mimi nitajua wachambuzi ambao wewe unajua huyu Tanzania ndio mchambuzi huyu.
Bwana, kuna watu mwanangu wewe. Kwanza naanza kabisa bwana, kuna mtu mmoja anaitwa kocha, anaitwa George Ambangile.
Bwana.
Kaa naye yule mtu. Ukikaa naye yule mtu utapata madini. Alafu kuna mtoto huyo chipukizi huyo anaitwa nani wa Wasafi pale pale yule dogodogo Hansi. Unakwenda pale chama nani upande wa pili pale redio ya watu. Baba, kuna vyombo pale vya hatari. Kuna mtu anaitwa Amri Kiemba, mtoto kutoka hapo dampo hapo Tabata dampo kule, anakaa Matumbi kule. Achana naye. Alafu kuna baba.
Mchambuzi ana milasta.
Ukikaa pale kwanza unapata madini. Yeye kwambii uongo yana, afu kwanza anavyo flow kwenye mic, ana flow taratibu mpaka unamuelewa mwenyewe. Yaani hata kama ukimwekea useme mwekee biti Amri Kiemba, anakwenda naye vile vile huko anachambua. Anakuletea Amri Kiemba.
Amri Kiemba huyu.
Japokuwa ndio akacheza Yanga, akacheza Simba kwa nani yake, yuko vizuri. Pale pale tena kuna watu wengine pale. Kina Shaffih Dauda, wapo watu wengi sana.
Wewe wachambuzi gani ambao wakubali Tanzania?
Siwakubali. Bwana ambao wachambuzi ambao mimi siwakubali bwana, mzee wa Jambia simkubali.
Kwa nini?
Simkubali tu kwanza anachoongelea mimi sikielewagi. Jemedari Saidi simkubali.
Kwa nini?
Basi tu yani mimi hata ukiniambia kwa nini mimi sielewi yani, na mimi sielewi, yaani simkubali tu. Mimi sielewi.
Mwingine
GEOF Lea. Kwa sababu gani? Yeye kwanza naweza nikasema GEOF Lea bado anarudi pale pale. Kuna mwanangu mmoja Godi Yanga naye alishawahi kusema hilo. Yeye anasema kwamba atamuona Mayele mpumbavu akibaki Tanzania. Pale pale tunarudi. Sasa akibaki Tanzania, na Tanzania yenyewe ndo ambaye Mayele imempa umaarufu. Sijui umeelewa? Mayele imempa umaarufu. Na ukiangalia katika wachezaji ambao saizi wanapendwa na ambao wanapendwa East Africa yote, tuseme Afrika nzima.
Afrika nzima.
Afrika
Mayele wametetema mpaka wachungaji huko Makongo wapi?
yani kwanza naanza kusema Mayele anapendwa na wachezaji wote wa East Africa na Afrika nzima. Alafu Mayele kuna wachambuzi na timu pinzani ambao tuseme makolo hawampendi hata kumuona. Ndio maana unakuta mara kibao Mayele anaondoka, Mayele anaondoka. Hasa alivyokuwa amesikia kwamba Mayele anataka kuongeza mkataba tena, wote limewashuka. Wote limewashuka. Sasa chombo bado kipo na pale pale tutaendelea tena kuwafanya hapa. Hapa.
Yaani kwa Mkapa watu wanatetema.
Yaani sasa sio kutetema tu.
Bwana tumalizie pale kwa wachambuzi. Wachambuzi sijasahau.
Mimi bwana kiukweli kabisa wachambuzi mwenyekiti. Kuna wachambuzi, kuna wengine wanafanya kazi yao ipasavyo, kuna wengine wanafanya kazi yao jinsi tu wapate kula. Kiukweli kabisa unavokaa kwenye maiki, hebu itendee haki ile maiki na watu wanakusikiliza. Sasa huyo bwana mnampa kapoda wewe unanitajia huyo mimi wa nini bwana wewe? Ukiangalia kila mara anajichubua, ukimweka huyo Salehe Jembe. Sasa mtu unaniwekea mpaka poda. Wewe niwekee watu ambao watu wa kazi. Mtu ukimweka pale kina Edo Kumwembe, angalia Edo Kumwembe legendary.
Hata ukipata vitu vyake anakuletea vitu kabisa vya haki. So yule kwanza hawezi akachambua kinafiki. Anachambua mpira vile inavyotakiwa. Huyu anakwenda hapa, anafanya hivi, anafanya hivi mpaka yani yale ya nyuma yale. Umeona eh? Lakini kuna wachambuzi wengine wanafanya vile ili wapate tu content. Ndio maana anasema kwamba vipi? Wakasome, wakishasoma waelewe maana ya uchambuzi ni nini. Au sio? Ukishakuwa mchambuzi
Hasa kina nani sasa wakasoma?
ndio naambia wakasome kuanzia hao ambao wamevamia fani kina Jemedari Saidi, kina Saleh Jembe. Sawa, Saleh Jembe naye ndio hivyo, tulimnyima ubwabwa.
Alikuwa anataka kwenda wapi bwana? Alikuwa anataka kuja wewe.
Yule bwana tulimnyima ubwabwa huko kwenda kupakua ubwabwa. We mtu Mayele mzee mchezaji wa Afrika hajapakua chakula chake, hujapakua wewe unaogopwa bwana. Afu unakuja kuzaa yetu alimnyima ubwabwa. Nani akunyime ubwabwa? Cha kwenu cha waandishi wa habari mtakula huko. Hii hapa ni chakula cha wachezaji. Wakishamaliza basi na nyinyi mtapita hapo. Sio eti kuna sehemu moja nilikwenda nikafukuzwa kwenye kula ubwabwa. Ubwabwa mwanangu, hata nyumbani kwako si unaweza ukala bwana. Hizo sio vitu vya kuongelea sana. Unatutia aibu bwana. Hata Tanzania walikuwa au hata makolo wenzio ambao ulikuwa unaelezea kwamba ulikwenda sehemu walikunyima ubwabwa, ipo siku na wenyewe wataenda nje huko watashindwa kukubeba. Hawa wana unasema kwamba unawapa kichwa pale sijui yeye nilienda sehemu moja wakanani wakaninyima ubwabwa. Ipo siku na wewe utakwenda nao watashindwa kukubeba kwa sababu wewe mambo yako binafsi hayo.
Kwa utawasema.
Utawasema hapo tu ulienda ulitaka kwenda kupakua kwenye chakula cha Mayele. Sasa je, ukienda kupakua chakula cha Sako sitakuwa balaa sasa. Nilinyimwa chakula cha nani? Angalia bwana, vitu kama hivi tunasema sisi unakwenda kwa wakati.
Ndio.
Chakula hakinyimwi na mtu. Yanga hii hapa tena ukisafiri na Yanga, yani manake wewe una bahati.
Bahati.
Una bahati kweli kweli yani. Yaani ukisafiri na Yanga wewe una bahati. Kwa sababu gani? Unapokwenda nje unakwenda kufurahi. Unakwenda kufurahi kila kitu. Wewe ulizia hao waandishi wengine ambao wamesafiri na Yanga vitu vyao. Kwanza hamna ambaye aliokuja hapa kaongelea vibaya kwamba eti nimesafiri na Yanga sio kimetokea hiki kimetokea hiki. Hakuna kitu kama hicho. Unakaa sehemu nzuri, unalala sehemu nzuri, mapokezi yanakuwa mazuri, yani unapewa mapokezi ambayo wewe kama anayepewa mapokezi ya timu inayofika pale. Mnapewa sehemu, mnakabidhiwa sehemu ya kutulia hapo. Unaona bwana? Ndio inakuwa kama hivyo yani.
Mimi nikushukuru sana ndugu.
Asante sana ndugu mtangazaji, wenyewe tunasema Super TV, nisogezee Yanga yangu. Amili Dazi, brother from another mother, you navigator in the house, kutoka tawi la Yanga gerezani, watoto wa mjini Kariakoo. I'm signing out now.
Mimi nitakwambia nini wewe au unavipata ni kwa mashabiki wa Young Africans pekee. Wakati yote bana tumepiga story na ndugu yangu hapo, umemsikia akizungumza kwa kina kabisa. Basi mimi ndio maana nakwambia kila siku Super TV ni maiki salama ambayo inazungumza chochote kile na mashabiki wa Young Africans. Katoa upupu wake hapa, katoa kila kitu cha moyoni. Nadhani sasa wakati huu timu inako mapumziko na vitu vingine vinaenda, basi kila kitu kitakuwa sawa. Sasa Super TV ulikuwa nami Juma maarufu Super Sub Slega ama Kahim Edi Coach, nilikuwa nikiunguruma hapa na ndugu yangu, lakini mimi nakwambia tu bado unapaswa kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii YouTube, wewe subscribe, bonyeza alama ya kengele. Hapo ndipo sehemu pekee ambayo Super TV utakuwa unapata kila tukio. Lakini pia vile vile usiache kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, pale ndio kabisa ni pamoto kweli kweli, ni Super TV. Ingia pale basi, ukiona alama ya follow, wewe follow pale, weka kabisa kwamba alama yako ya kengele, kila taarifa ambayo inakuwa inapita wewe unaipata. Lakini pia Twitter, Facebook ni kwa jina moja tu kama Super TV. Super TV, nisogezee anga yangu.